Kusoma riwaya ni stadi muhimu sana katika maisha. Hivyo basi tuiangazie leo. Tutashughulikia muundo, wakati, njia na tutamatishe kwa faida za kusoma riwaya. Kwanza, lazima ujue sababu yako ya kutaka kusoma. Je, ni kujifurahisha, kupasi mtihani au ni ipi? Kuna vipengee mbalimbali vya riwaya ambavyo ni muhimu kung'amua ili kuelewa muundo. Hivi ni wahusika, mahali, tukio na mgogoro. Wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi, wameumbwa na mwandishi wa kazi ya fasihi. Tukio ni jambo lililofanyika na mgogoro ni kule kutoelewana, mgongano au kukinzana kwa wahusika. Muundo wa riwaya. Mwanzo, katika sura ya kwanza, utangulizi hutolewa. Mahali na wakati hadithi ilipotolewa hutajwa. Msingi wa hadithi huwekwa bayana na wahusika hujulishwa. Baadaye kuna mgongano au kule kutoelewana kwa sababu ya shida fulani. Wahusika hujaribu mambo kadha wa kadha kutatua shida zilizopo, na hii ndiyo hufanya hadithi kusisimua. Jitihada za kutatua huonyesha matukio muhimu kwenye riwaya. Baadaye ni kilele cha hadithi ambapo jitihada za wahusika hufika mwisho. Kilele huwa karibu na mwisho wa hadithi. Mwisho kuna kutatuliwa kwa mgogoro na shida hazipo tena. Sehemu hizi zote lazima uzichoree ramani kwenye akili unaposoma, yaani uweze kuziona kwenye riwaya yako. Wakati wa kusoma. Soma asubuhi liwe jambo la kwanza kabla ya kusoma nakala nyingine yeyote. Hata ujumbe kwenye simu au kupekuapekua kwenye mtandao, ili kuwezesha mambo kunata kwenye akili. Anza kusoma dakika 30 pekee kila siku kupata uzoefu wa kusoma. Gawa muda wako hivi kwamba unaposoma dakika 30 unapumzika dakika 10 kufanya upendacho. Soma dakika zingine 30, pumzika dakika 10. Baada ya kufanya hivi kwa masaa 2.5, pumzika kwa dakika 30. Utapata unasoma kwa muda mrefu bila uchovu. Unaweza kuanza kusoma saa 1 kila siku kwa siku kadhaa, kisha kuongeza muda. Unaweza kusema utakuwa unasoma sura moja kila siku hadi ukamilishe riwaya. Ni muhimu kukumbusha kuwa soma kwanza riwaya alafu kuchambua kutakuja baadaye. Njia za kusoma. Fanya ukaguzi wa kitabu kabla hujaanza kukisoma. Angalia jalada, maelezo ya mwandishi kule nyuma ya riwaya, angalia kilivyopangwa, sura ni ngapi, ili kuelewa kitabu kinahusu nini kwa jumla. Soma kwa kasi ya juu kuliko unavyosoma kawaida ili nafsi yako iwe kwenye kitabu unachosoma. Kuwa makini unaposoma. Tumia kalamu au kidole kuegemezea chini ya mstari unaosoma ili kufululiza bila kurudia sentensi. Kama utaweza kuelezea uliyoyasoma kwa usaili, utakuwa umeelewa. Unapoelezea, Panga matukio yanavyofuatana kwenye kitabu. Kama ni wahusika, waeleze unavyoelezea kutoka usuli wa familia hadi vitukuu. Unapaswa kusoma maneno mawili au zaidi kwa wakati mmoja. Hivi ni kusema kuwa kusoma neno moja moja si njia nzuri ya kusoma. Hivyo hautaanza kusoma neno la kwanza kwenye mstari, utaanza neno la pili au la tatu na utapata umeliona lile la kwanza, kwa maana husomi neno moja moja. Pia utakamilisha na neno moja kabla ya lile la mwisho. Kwanza utaona ni kama huelewi. Hii ni kwa sababu ulitumia namna potovu za kusoma awali, lakini utagundua baadaye umeelewa. Usisome maneno kadhaa useme hujaelewa. Soma sentensi ikamilike. Ni muhimu kusoma hadi mwishoni mwa aya kujua wazo kuu la aya ni lipi. Kila aya huwa na wazo lake. Baada ya kusoma kila sura, jiulize ni wahusika wepi wametajwa, wanazungumzia nini? Jambo moja muhimu linaloangaziwa kwa kirefu ni lipi? Matukio muhimu yanayotondoka kwenye sura ni yepi? Fikiria kuhusu uliyoyasoma na uyaandike unayoyakumbuka hata kama ni sentensi chache tu. Yapange kwa mantiki, yaani yanavyofuatana ili wakati wote uyakumbuke hivyo. Ili kukumbuka yaliyo muhimu, jiulize maswali kama: kwa nini mwandishi aliandika riwaya hii? Alidhamiria kukufunza nini? Ni nini tofauti katika riwaya hii na nyingine uliyosoma? Majibu yako yafanye kama ramani kwenye kichwa. Mara za kusoma. Unaweza kusoma riwaya mara moja ukapata umeelewa kila kitu. Wakati mwingine inakulazimu kurudia tena. Kila mmoja wetu ni tofauti. Iwapo unasoma kwa minajili ya mtihani, unapaswa kurudia riwaya mara tatu kabla ya kila mtihani kuhakikisha umemakinika hasa kwa maswali ya dondoo. Umuhimu wa kusoma. Lazima usome ili maelezo unayopewa kwingine yenye makosa unayaona tu, hudanganyiki katu. Kusoma kuna kupanua mawazo, kwani riwaya ni mawazo ya mwandishi wa riwaya. Hunoa akili yako. Kusoma kunaipa akili yako uzoefu wa kufikiria mambo kwa haraka. Subscribe na ulike video yangu. Shukran sana kwa kunisikiliza.